Tunamkubali Paul Magola, wajasiriamali Paul Magola. Tanzania we can, we have the power. Tanzania we can, we have the power. Tunamkubali Paul Magola.
Nataka niongee na wewe kitu vichache sana ambavyo vinaweza vikasaidia kukutoa hapo ulipokwenda kwenye nafasi nyingine kimaisha. Sawa sawa. Namba moja, nataka niwafundishe kitu kinaitwa goal setting. Watu wengi tumeshindwa kufanikiwa kupiga hatua sometime kwa sababu hatujui jinsi ya kuweza kupanga malengo. Na mimi ninachotaka kushirikiana na wewe leo hapa ni kwamba jinsi ya kuweza kupanga nini? Malengo. Lakini malengo kitaalamu, sio kitaaluma kwamba tena nitatoa vyeti hapa, hapana. Kitaalamu. I want to show you the techniques on how to arrange and awake your goals for the year. Kwanza malengo, nimesema dunia inahangaika kwa kushindwa kupanga nini? Malengo. Hakuna watu, sio kama kuna mtu ambaye hana ndoto humu ndani. Watu wana ndoto zao. Lakini watu hawajui jinsi ya kupanga nini? Malengo. Wanayachanganya. Hili la mwaka jana, hili litakiwa baada ya miaka 2, hili litakiwa baada ya miaka 3, hili litakiwa baada ya miaka 4. Analiweka kwenye leo, anaanza kupanic. Sometimes tunaposhindwa kutimiza malengo yetu, tuna panic. Na kwenye malengo kuna malengo ya aina mbili. Kuna malengo ya muda mfupi na kuna malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi ni malengo ambayo yanautengeneza ubongo au yanauandaa ubongo kwenda kutimiza malengo ya muda mrefu. Na malengo ya muda mfupi ni malengo ambayo yana gharama ndogo ndogo sana hapa. Lakini kuna malengo ya muda mrefu ambayo na gharama zake zinakuwa nini? Ni kubwa. Malengo ya muda mfupi ni kama kifuatacho. Malengo ya muda mfupi ni kwamba ni lengo lako ni lipi ndani ya huu mwezi? Lengo lako ni lipi ndani ya miezi 3? Malengo yako ni yapi ndani ya miezi 6? Malengo yako ni yapi ndani ya miezi 9? Na malengo yako ni yapi mwaka huu ndani ya miezi 12 ambao ni mwaka mmoja? Sawa sawa. Kwa malengo ya muda mfupi ni malengo ambayo yanabeba mwaka mzima. Na mwaka unaweza ukajipangia tu. Unajua mwaka wa serikali huwa ni mwezi wa ngapi? Wa saba? Na makampuni makubwa yanafunga mwaka wake mwezi wa 3. So mwaka si lazima na uanze mwezi wa kwanza, unaanza kuhesabu wa pili, wa tatu. You can start them today. Unaweza ukaanza lini? Leo. Kuanza kuhesabu mwaka wako. Unasema mwezi ujao natakiwa nitimize kitu hiki kwenye maisha yangu. Vile vidogo vidogo kwanza. Baada ya miezi 3 natakiwa nitimize hiki na hiki. Baada ya miezi 6 natakiwa nitimize hiki na hiki. Baada ya miezi 9 natakiwa nitimize hiki na hiki. Baada ya mwaka mzima natakiwa nitimize hiki na hiki. Haya ni malengo ya muda mfupi. Lakini kuna malengo ya muda mrefu. Haya malengo ya muda mrefu ni malengo ambayo yana gharama kubwa sana. Na malengo ya muda mrefu yanatengenezwa na malengo ya muda mfupi. Kwenye akili ya mwanadamu huwa haihitaji training, too much training, haihitaji too much training. Inachohitaji ni inspiration and self-appreciation. I'm not teaching you how to do or how to do. Sawa sawa. Lakini I'm trying to extend your mind to see what's possible for you. Najaribu kutanua tu kitu kidogo ambacho kilichomo ndani. Tayari una vitu kwenye akili yako. Tayari you are gifted already. Lakini kuna vitu ambavyo unataka kuvitanua tu kidogo kwenye akili yako. Kwa malengo haya ya muda mfupi ni malengo ambayo yanaiandaa akili, yanauandaa ubongo, lakini pia yanatengeneza kitu kinaitwa self appreciation. Uwezo wa kujikubali kwamba kama niliweza kufanya hapa mpaka hapa, sasa kumbe naweza nikafanya hapa mpaka pale. Lakini pia nikiweza kufanya hapa mpaka pale, naweza kufanya tena hapo mpaka wapi? Mpaka kule. Hivyo ndivyo wajasiriamali wote huwa wanaanza. Hakuna mjasiriamali ambaye anaanza kupiga picha ya kwamba nitengeneze hii, nipeleke Nigeria, nianze kuzungumza, nikazungumze port yako, ati sijui South Africa, sijui KwaZulu Natal, sijui wapi. Hayupo. Unaanza kwanza unatengeneza ile picha ndogo. Ile picha ndogo itatengeneza self appreciation. Unapopata self appreciation, unaanza kunatembea unasema Paul Magola, I'm the best. Paul Magola. Yaani kuna ile inatakiwa iwepo in a conversation ya kujikubali wewe mwenyewe. Kwa sababu kama usipojikubali wewe, sisi hatuwezi kukubali. Why should I give my time to you wakati wewe mwenyewe you can't give your time for you? Kwa nini? It can't be, si ndio? Kwa lazima uweze kutengeneza kwanza malengo madogo, lakini pia malengo madogo yanatengeneza malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mrefu ni malengo ya kuanzia miaka 2. Nini malengo yako baada ya miaka 2? Kuna sometime kuna mawazo mengine ambayo unaweza kuanza kuyafanyia kazi leo yasikulipe kabisa mpaka baada ya miaka 15 ndio kaanza kuona mafanikio yanafanyika. Tuko pamoja? Kwa hayo ni malengo Ya muda mrefu. Lakini pia nimekueleza kuhusu malengo ya muda mfupi. Usipokuwa na malengo ya muda mfupi, hauwezi kufanikiwa kwenye malengo ya muda mrefu.
Tunamkubali Paul Magola, wajasiriamali Paul Magola. Tanzania we can, we have the